Yes bana, noma sana. Hapa ni Makambako, Njombe, Tanzania. Kutoka Njombe mpaka Makambako. Kubwa zaidi ni kupitia Chimbo la Wana. Chimbo la Wana ni sehemu ambayo tunapiga story na wasanii na watu mbalimbali ambao wapo kwenye kiwanda hiki cha muziki, na kubwa ni kufahamu vitu mbalimbali ambavyo wanavifanya nje na muziki, wanafanya nini, lakini pia haso za kimaisha, haso kwenye muziki na vitu mbalimbali. Tunaingia chimbo, tunapiga nao story na vitu kama hivyo. Leo tumetoka Njombe mjini mpaka Makambako mjini kwa ajili ya story kupitia Chimbo la Wana. Na hapa tulipo tuko sehemu moja inaitwa Durban hapa Makambako, na kilichotuleta hapa kuna mwamba ambaye yuko hapa na anafanya muziki wa Bongo Flava, lakini hana taarifa kama sisi tuko hapa, ila sisi tumezipata za ndani, kwa sababu sisi tuna watu na watu wametuambia kwamba mwanaitu yuko mundani na ni mtu wa bata sana, ni msanii lakini mtu wa bata sana. Sasa hivi ni majira ya saa 6, lakini tunaambiwa kwamba mwanaitu bata zishaanza. Sasa je, yasemwayo yamo? Alafu ni mtu fulani hivi peace nini, ndo vitu vyake tutaenda kujua, lakini kubwa zaidi ni kufahamu maisha yake nje na muziki. Hizi bata ambazo anakula mitonyo hii anaitoa wapi? Kuna vitega uchumi gani ambao wamevitega vinavyomuingizia pesa? Hivyo ni vitu ambavyo tunavifahamu kupitia Chimbo la Wana. Lakini kama kawaida, unaona upepo mwingi sana, bajaji nyingi, unaelewa ukishafika Makambako upepo, bajaji ndio usiseme na vitu kama hivyo. Lakini leo ndiko ambako Chimbo la Wana linatokea. Mimi naitwa Ndone Junior, hii ni Kings FM, lakini pia nikushukuru sana wewe ambao unatazama kupitia Kings FM Online. Hakikisha kwamba una subscribe YouTube channel yetu kwenda kupata taarifa nyingi nyingi ambazo zinaendelea, lakini pia mastori kama haya kwenye Chimbo la Wana, tunakutana huko tunapiga story na vitu kama hivyo. Mimi nazama ndani kumwangalia mwanaitu anaitwa Mdalingwa, yumo hey! Aliyetuambia mwanetu anakula bata mapema kabisa ni kweli. Wa mwamba huyo hapa.
Bana, niambie bana.
Mzee wangu.
Naam naam. Ah, heshima kwako
Vipi?
bana, iko safi kabisa.
Yasemwayo yamo.
Nini tena?
Tuangalie muda saa ngapi hapo?
Ah, mwanangu hii saa 5 hii.
Inaelekea saa 6.
Saa 6 kabisa hii, of course ishafika.
Saa 6 tuko tunapiga unywaji. Mbona mapema sasa?
Tunasubiri nani nyama nini na vyakula vyakula. Si unajua saizi muda wa kula umeshakaribia. Yeah.
Shida una watu wanaokujua. Mimi kuna mtu nimempigia simu.
Yeah.
Kaniambia ukimtaka Mdalingwa nenda sehemu inaitwa Durban.
Naam naam. Of course yani maeneo ya jirani sana na maeneo ambayo
Anapenda sana kwa hiyo sehemu na kula bata. Ukimkosa pale nenda Upako Mini Bank.
yeah, yani maeneo ya ofisini.
Sasa tumepita pale Upako Mini Bank. Tumeambia bwana mwamba yuko Durban hapo, sogeni mbele kidogo.
Yeah.
Huku na huku chuma hii hapa. Mwanaitu mda huu unakula bata.
Of course tulikuwa wengi tunakula hapa na nini, unaona wengine wanatoka jikoni hapa kama unavyoona ndio wanaingia, lakini kila kitu kinaenda sawa. Na wengine wenye siti zao najua wako wanakuja hapa. Tulikuwa wengi na mmeniotea kwa sababu ndio kama hivi ghafla mmenikuta peke yangu.
Sasa kwa tushushe mabegi.
Yeah. Shusha mabegi.
Tuna mengi. Tushushe mabegi, tuna vingi vya kuvifahamu.
Naam.
Ile begi langu mimi naweka tu hapo. Unajua ile begi nimelidaka sehemu moja hivi kutoka China huko. Vitu hivi vya China hivi.
Sawa.
Mtazamaji anaitwa Mdalingwa na msikilizaji anaitwa Mdalingwa.
Naam.
Unajua leo tuko live. Tuko live Kings FM. Lakini pia tuko live pale mjini YouTube, Instagram na sehemu nyinginezo. Sasa mwanetu nimemuona na yuko hapa, na hili ni Chimbo la Wana. Tunafahamu vitu vingi zaidi kutoka kwake. Mdalingwa, harakati zinaendaje ndugu yangu?
Naam.
Tumetoka Njombe mjini mpaka Makambako kwa ajili yako kupitia Chimbo la Wana, tupige story.
Bwana, harakati zinaenda vizuri sana. Ya, zinaenda vizuri sana, nashukuru kila kitu kiko sawa na shughuli zote kwa ujumla wake ziko sawa sana. Yeah.
Bana hatari sana. Upepo nini, mzee wa Totos bana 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 bana.
Unanisingizia bwana. Unanisingizia. Ni tu mmoja na wewe kwamba yupo tu kwenye mazingira. Basi unajua sisi ni familia. Ya, tunajipongeza kwa sababu tuko mitaa nyumbani, na tunavyozungumzia nyumbani tunamaanisha ndio street ambako sisi tunaishi kwa ujumla wake.
Mnajipongeza. Okay.
Yes.
Haya ndio maisha yako kwamba we ni mtu wa bata sana, au kuna time tunakuwa kazini lakini kuna time tunakuja kama hivi kula bata? Lakini leo ni Jumatano mzee wangu, siku ya kazi.
Ujue tuko mapumziko, kwa unapokuwa mapumzikoni kuna vitu ambavyo lazima utende kulingana na maisha yako mwenyewe. Alafu yaani maisha tu, usitegemee kwamba kuna mtu mwingine ndo atakuja kukupa furaha ya maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa ujipe mwenyewe kulingana na nyakati ulizonazo. Yeah, unapopata upenyo basi unaishi. Usitegemee utakuja kuishi kama hivi kunywa hapa tunamwagilia tu kidogo. Usitegemee kwamba utakuja kumwagilia ukiwa unaumwa, uko hoi kitandani unasema nakunywa leo kidogo. No. Yes, no, tunakunywa energy, tunakunywa soda, tunakunywa vijuisi kidogo nini. Yeah.
Saa mapema mzee wangu, yaani mimi sielewi, yani mapema.
Yaani saa hizi ni saa 6 hii. Saa 6 hii tunataka tupate chakula hapa. Ndio maana tumeagiza zetu chakula jikoni kule kama hivi, ndio maana niko na mwamba Don Lee. Afu cha kushukuru Mungu, bahati nzuri na producer naye ndo anaingia. Yes. Jamaa Meke washakalili wanajua wapi mzee anapatikana.
Washakalili location zako.
Yaani time inapokuwa imefika tu basi tunakuwa tunakutana yani maeneo.
Huoni kama inakuwa mbaya kwamba labda ikitokea siku Mdalingwa anatafuta, ishajulikana njia zake ni huku na huku ni huku, anakunasa kiurahisi?
Hapana. Na ukiwa unatafutwa ni nzuri wakupate haraka kuliko uwatese afu waje wakupate baadaye. Utakuwa msumbufu hapo, utaonekana wewe. Kwa hiyo ukiwa unakutafuta kikupata kwa uharaka, hata mnapokuwa mnayaongea mambo yenu inaonekana huyu hakuwa msumbufu, ilikuwa 1 2 3. Tusha experience vitu hivyo, kwa hiyo
Fujo nyingi mjini.
tunajua na tunajua how to overcome it.
Bora sawa, tutapiga story na wengi leo kupitia Chimbo la Wana, lakini cha kwanza ni Mdalingwa.
Yeah.
Tumfahamu haso zake, maisha nje na mziki na vitu kama hivyo. Hicho ndicho ambacho tutakianza nacho. Tumfahamu Mdalingwa kwenye maisha, haso za utafutaji. Usione mtu anakula bata, kuna misoto ameipitia. Mimi naamini mpaka hapo ulipofika kuna njia nyingi tumepita mpaka tumejitafuta, tumejipata. Nataka tufahamu Mdalingwa amepitia kwenye upambanaji wa vitu gani ambavyo pengine hata kikaa leo hii anakumbuka kwamba ilikuwa ni msoto mgumu sana kwenye maisha.
Nimepitia vitu vingi sana. Labda kitu ambacho naweza nikasema kwamba kwenye maisha yangu mimi nakikumbuka sana sana ni nimefanya biashara nyingi sana. Yes, kuna kipindi nimefanya biashara za vipodozi, nimekuja nimefanya biashara za pombe kali. Kwa hiyo mbali na kwamba nimekuwa kwenye mazingira ambayo nikaja baadaye kupata ajira, lakini kwenye kipindi ambacho tunazungumzia kwamba nilikuwa napambana, na wewe umeniuliza kwamba ni sehemu ambayo mimi mwenyewe naikumbuka, ni kwenye kipindi ambacho nafanya. Kwanza nilikuwa niko chuo kikuu, afu ndo nilipojiingiza na kufanya biashara za vipodozi.
Okay.
Yes, kwa hiyo kwa natembea na begi mgongoni, unaenda kwa watu na wakuta watu wametulia, unajieleza sana, kuna wanaonunua, kuna ambao hawatonunua. Kwa hiyo ni biashara ambayo mimi kiukweli nimepambana nayo sana sana sana. Na nashukuru Mungu kuna kipindi ilifika ikanilipa, ikanipelekea nikaanza kufanya biashara nyingine na nyingine na nyingine. Ila pia mimi nikapambana kusomea masuala ya umeme, pia mimi ni fundi wa electronics.
Okay.
Na maeneo mengi ambayo nilifungua maduka hayo ya electronics ikiwepo Igwachanya, Ilembula, Iringa pale na Makambako. Pia nilikuwa na plani kufanya, lakini nikawa nimeacha kwa sababu ya nilihama majukumu ya kikazi.
Okay.
Yeah.
Bwana, hatari sana. Sasa nataka nijue jambo moja.
Yeah.
Kwenye kupambana huko huwa kuna wale watu fulani hivi ukiwa wakikuona unapambana, lengo lao ni kuhakikisha kwamba unaacha hayo mapambano. Bana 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 bana. Taambia nini watu? Aona mimi
Meki, karibu.
nitafute.
Yeah.
Tafute piece fulani hivi ikae huku.
Unaruhusiwa. Hapa ni mjini, sijajua tena.
Kameramani wangu good luck, kazi unayo. Utatafuta piece utabaki peke yako.
Meki. Sogea hivi kidogo kidogo tu. Kamera ikuone, yeah.
Anaitwa producer Meki.
Yeah.
Bado tuko na watu wengi sana.
Hawa ni wana wa Mdalingwa na tutajua vitu vingi sana kutoka kwake, lakini vingi tufike hapa tulipo. Hebu waulize hapo ni wapi? Eh? Hapo ni wapi?
Eti mwalimu ulisema hatufiki mbali, hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Na wale washikaji walisema hatufiki mbali, hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Eh?
Yeah.
Kuna mambo anatuambia bwana, hauwezi kufika. Mwanangu, kwenye kukufahamu mimi ni mtu fulani hivi unapenda kuwa na crew zako hivyo. Hata hapa nimeona uko na wana nini. Sawa. Tamani kujua kitu kimoja. Kwenye uchaguzi wa washikaji unazingatia kigezo gani kwamba huyu ni mwanangu ambaye naweza nikalolu naye, huyu hapana, apite kushoto?
Automatically kwenye maisha ya kawaida kuna mtu unaweza ukatokea ukamchukia tu bila sababu. Kuna mtu unaweza ukampenda tu bila sababu. Alafu kuna mtu tu anaweza akawa rafiki yako bila sababu ya msingi. Pia vile vile kuna mtu anaweza asiwe rafiki yako kwa sababu pengine hamjaonana. Lakini mimi kwa watu ambao nimefanikiwa kuonana nao huwa najaribu kutengeneza ile combination kati ya mimi na yeye tuweze kwenda sawa kulingana na je tunafanya nini. Ndio maana mimi nina marafiki tofauti tofauti kulingana na tuko wapi na tunafanya nini.
Okay.
Umeona? Tuko wapi na tunafanya nini? Kwa hiyo nikiwa kwenye masuala ya mziki nina marafiki ambao tuna role kwenye mziki.
Okay.
Yes. Nikiwa kwenye masuala ya kula bata nina marafiki zangu ambao tunakula bata kwa ujumla wetu. Umeona? Kwa hiyo nikiwa kwenye masuala pia ya kazini, kule kazini kwangu ambako ndio kazi ya kiserikali, pia naendelea kuona kwamba nini kinatokea.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kwenye mazingira hayo hapo ndio kila kitu huwa kinaenda sawa kulingana na mazingira yake.
Okay. Sawa. Mdalingwa nje na mziki, yeye ni nani? Anafanya nini? Ambacho kwa hakika hicho ndicho ambacho kinamtengenezea maisha na kinamuingizia pesa. Kwa sababu tunajua mziki upo, lakini kuna vile vitu ambavyo tunavifanya nje na mziki. Ni vitu gani hivyo?
Yani unapokuja kumzungumza sasa Yohana Mdalingwa. Yohana Mdalingwa ni mwalimu. Ni mwalimu wa sekondari. Na nilianza kazi hiyo muda mrefu kidogo na karibu miaka mingi sana.
Okay.
Toka 2009 huko nilikuwa kwenye shule moja inaitwa Kihesa Sekondari Iringa mjini pale, nikiwa kama mwalimu wa field.
Okay.
Nikaenda Ilula Iringa nikiwa kama mwalimu wa field. 2013 nikaanza rasmi kama mwalimu wa shule ya Igwachanya Sekondari. Kwa hiyo till today mimi ni mwalimu kama walimu wengine, ila najishughulisha pia na shughuli nyingine za msingi.
Tuna miaka mingapi hivi tunapiga kazi hii ya ualimu?
Ukipiga mahesabu hapo tangu naanza yani kugusa chaki kwa mara ya kwanza 2009 hadi leo 2023.
Bana.
Ni miaka mingi.
Miaka mingi mzee.
Zaidi ya miaka 16, 16, yeah. Something like that.
16.
Yeah.
2009.
2009 leo 2023. Yeah.
Na ngapi bado bana? 15 hivi.
Sasa 15 almost minus 1 year. Unajikuta kwamba umeshafika pale ambapo tulikuwa tunapahitaji.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ni kazi ambayo ndo tulikuwa na mipango nayo au ilikuja tu? Kuna watu tunaambiwa bwana, kwenye maisha unaweza kuwa umepanga kufanya hiki ukaja kufanya hiki. Kuna muda maisha yanakuchagulia kufanya kitu ambacho pengine hukuwa na ndoto nacho. Wewe ilikuwa ni ndoto yako kuwa mwalimu au tulifanya tu mara baada ya kukuta tumeenda darasani mwisho wa siku tukaja kuwa walimu hata kama hatukuwa na ndoto ya kuwa walimu?
Unajua ndoto unaweza ukawa nazo mbili hadi tatu. Ila kuna moja unaweza ikawa iko first priority. Nikisema first priority inamaanisha kipaumbele cha kwanza. Mimi nilikuwa napenda kuwa dereva. Automatically kwenye maisha yangu mimi nilikuwa napenda kuwa dereva sana. Kwa hiyo nakuja kujikuta kwamba kufaulu faulu kwangu ndio kukanifanya sasa Kila nikisema naenda VETA, wananiambia bwana sasa umeshafaulu wewe unatakiwa uendelee. Umeshafaulu unatakiwa uendelee. Kwa hiyo nikajikuta kwamba naendelea mpaka nafika naenda chuo kikuu, naenda na kwenda kupata degree yangu ya kwanza mwaka 2012. Basi jumla nikaanza ualimu. Kwa hiyo baada ya kuanza ualimu pia ni kazi nikaipenda sana pia.
Okay.
Nikajikuta kwamba nimekuwa ni mwalimu ambaye nimeipenda kazi yangu. Ndio pale ndoto yangu ya udereva ilipokuja kufa.
Sawa. Ulaji wa bata kama hivi huwa unategemea pia na ratiba na mtonyo pia. Ratiba zako wewe ziko vipi? Kwamba sasa hivi nikachill na wana, sasa hivi niende studio, sasa hivi nikafanya harakati nyingine za kuingiza kipato.
Yeah.
Ratiba zako ziko vipi?
Ziko well arranged kwa sababu ratiba unapanga kabla ya kuanza kufanya matumizi na kupoteza muda wako. Kwa hiyo kwa ujumla wake, ninapozungumzia ratiba namaanisha kwanza ni kabla natoka nyumbani naangalia benki nina shilingi ngapi, mfukoni hapa sasa hivi pana shilingi ngapi, je nitumie kiasi gani, familia pia nayo itumie kiasi gani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nakuwa nimevipanga kulingana na mazingira yangu. Kwa hiyo nikisha cheki hapo tu ndo najua kwamba sasa let me nifanye hiki. Kwa hiyo basi tuna call na wana. Alafu of course kwenye maisha kama haya sio tu kwamba wewe tu ndo itatoka, lakini of course nina wana kibao ambao nao pia wanafanya mazingira. Kwa tunapokutana kwenye mazingira kama hapa inakuwa ni rahisi sana sisi kuendelea na shughuli sisi. Yeah.
Ni kweli mwanangu, ukipata pesa unapotea mjini. Yani wewe ukishakuwa na mtonyo uonekani town.
Nahamia Tabora.
Eh? Hiyo. Na usidanganye.
Anacheka kidogo kwa sababu sisi lazima tuenjoy kwa sababu maisha ni furaha. Hatutakuja kufurahi tukiwa sehemu nyingine labda tunashindwa hata kula, yani unaumwa uko hivi na hivi ndio unaweza ukasema una enjoy. No. Tunafurahi saa hizi.
Okay.
Na tunapofurahi saa hizi kwa sababu tuna uwezo wa kufanya vitu. Mimi nikipata pesa huwa napenda kufanya vitu ninavyopenda mimi, kwa sababu nishahangaika. Sasa inapokuwa hii pesa imekuja, lazima nifanye vitu ninavyovipenda mimi kwanza.
Okay.
Yes, nikifanya vitu ninavyovipenda mimi. Mimi ni mlevi sana kucheza pool table. Napenda kucheza pool table. Alafu vinywaji hivi nakunywa, lakini huwa sinywi to the extent. Yaani siwezi kunywa kwa kiwango cha juu sana. Ila napenda nikiwa na wana na kunywa. Kilevi changu kingine mimi ni muziki. Nasikiliza muziki. Kwa hiyo nikiwa nasikiliza muziki, napata time pia ya kuwasikiliza wenzangu wanaandika vitu gani, vina uzuri gani. Alafu na mimi pia napata pia maneno na misamiati mikali ya kuandika kwenye mashairi ya kwangu mimi. Ndio maana na mimi pia naandika. Alafu pia napataga muda mwingi sana wa ku-download mabiti YouTube na kuyasikiliza mabiti waliofanya watu wengine wa mbele, wa hapa hapa na nini na nini. Yes. Ni hivyo tu.
Bana fresh, unaturuhusu tupige story na wana sasa.
Yeah, piga nao.
Tuishi nao.
Yeah.
Sasa mwanaitwa anaongea sana na simu. Da, simu zinaita.
Unaweza kaanza nayo.
Mwambie B2K atulie. B2K mwambie atulie.
Ndio.
Nauliza huko studio B2K nauliza, bwana kijana njoo fanye kazi bwana.
Ipo kwenye begi pale.
Njoo fanye kazi sasa hivi. Bana, producer huyo.
Yeah.
Na miongoni mwa simu ambayo
Ampe tu Rajo hapo. Rajo
imeita simu ya B2K, anampigia producer, ngoja tuachane na huyu. Pige story na mwanaitu huyo hapa.
bwana, mmekaa kizembe.
Anaitwa Don Lee Mwamba.
Uagize hata kinywaji.
Chukua hii kwanza. Tuko sawa?
Unaagiza kinywaji pale bili iko
Tuko sawa kabisa.
Harakati.
huku. Wewe agiza kinywaji afu unakuja
Mola anasaidia.
Kwani wewe ni bodyguard wa Mdalingo au vipi?
down.
Sikuelewi yani, kila sehemu nakuona naye. Alafu pia ni msanii.
Kwamba si ni familia. Ya, unavyozungumzia ni familia, ina maana usishangae ukamwona Mdalingo kwenye show na mimi ukanikuta nyuma yake, sio kwamba mimi ni bodyguard, mimi ni msanii pia.
Mwambie kashoe.
Yani kwamba ninavyozungumzia kwamba mimi ni msanii, ina maana popote anapoenda kuperform Mdalingo, anapopewa nani mwaliko, hawezi kuniacha mimi kwa sababu mimi nipo nyuma ya lebo ya baadaye, kwa sababu hatuwezi kuongea maneno mengi kwa sababu kuna vitu ambavyo tunavitengeneza baadaye.
Yaani tunavitengeneza kwa niaba ya baadaye, sio kwa sasa. Ila kwa wanaoona kwa sasa wanahisi kama inakuwaje huyu msanii fulani anakuwa nyuma, yani ni bodyguard fulani ni msanii. Hapana, tuko hivyo.
Nitakuwa sahihi nikisema alipo Mdalingwa Don Lee yupo?
Yeah, itakuwa sahihi sana. Itakuwa sahihi sana kwa sababu mimi siwezi kukosekana alipo Mdalingwa. Lakini siku mbili tatu kwenye show za Mdalingwa na Blight sikuweza kuhusika kwa sababu kuna matatizo fulani ya kifamilia alikuwa hajakaa sawa. Kwa hiyo bro wakati ananipigia simu ananiambia mdogo wangu, sasa hizi sisi tupo Kapunga, tupo na Blight, unaweza ukaja? Nikamwambia bro, kuna matatizo ya kifamilia hajakaa sawa. Lakini pia kuna show ambayo imefanyika juzi kati, ilikuwa hivi, ilikuwa ni wapi blaza? Samahani kidogo hivi.
Habari kae kwanza.
Ya, ilikuwa ni nani, ni Chimala Chimala hapo katikati. Jamaa alikuwa ameandaa show kidogo, kwa kuna utata ulikuwa umetokea kwa sababu show ni ya mshikaji, Mdalingwa alipewa kama mwaliko, lakini cha kushangaza wakati wanapiga PA watu walivyosikia kwamba kuna Mdalingwa atakuja na timu yake nzima, kwamba ndo kuna akina Don Lee, watu walijaa kwa niaba ya kwenda kumuona Mdalingwa. Sijui umenielewa? Kwamba ikaonekana sasa mtu ambaye ameandaa ile show hapewi kipaumbele, ila amepewa kipaumbele mtu ambaye amepewa mwaliko ambaye ndio Mdalingwa.
Mwalimu.
Mpaka dakika za mwisho nikamwambia blaza, huoni kama unaingilia show ya watu? Kwa sababu show kama hii inakuwaje alioandaa show hapewi kipaumbele kama unavyopewa wewe? Huoni blaza kama itakuwa dharau hii? Na kuna watu walimfuata wakati yuko stejini, Mdalingwa akawa anawakwepa kwamba alikuwa anataka waongee naye, lakini kwa sababu yupo kwenye performance akawa anawakwepa, akanifuata mimi, tunaweza tukapata namba za Mdalingwa, maana show yake iko vizuri. Nikamwambia hii show jamani sio ya Mdalingwa, mtavunja ratiba za watu. Hii show kuna mtu ameiandaa, ila Mdalingwa amepewa kama mwaliko. Lakini huu umati nashangaa kila mtu Mdalingwa, Mdalingwa, Mdalingwa. Haikai sawa kwa muhusika. Sawa naye ni msanii inabidi mshangilie, lakini muangalie na muhusika mnampaje support, afu na ni mtoto wa nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo kuna matatizo tu ambayo yanatokea, changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo ukimwona Mdalingwa ukinikosa mimi ujue basi kuna matatizo kifamilia tu hapo. Siwezi kukosekana sana.
Sawa. Ni mtu wa aina gani kwa watu ambao nyinyi mnaishi naye karibu mwanetu?
Na Mdalingwa. Kwanza hilo swali umeuliza swali zuri, hicho kipengele nilichokuwa nakitaka. Mdalingwa ni mtu wa watu. Yaani kitu ambacho kinamfanya mpaka Mdalingwa mpaka sasa ngoma zake zilikuwa zinapokelewa, kwamba hata akifanya show watu wanakuja kwa sababu ni mtu wa watu. Akiwa nacho hajinyimi. Pia na marafiki zake wa karibu kama unavyoona. Watu wakimwona Mdalingwa wanajazana kwamba wanataka wajue Mdalingwa leo ana nini. Kama unavyoona kwamba ni mtu wa watu, anaishi vizuri na watu.
Okay.
Karimu kiufupi.
Bana. Na wewe akipata pesa huwa ni miongoni mwa watu ambao unakuwa haupo kwenye list au wewe popote pale. Maana mwanetu akipata pesa ana machimbo yake huyo mjini haonekani tunaambiwa.
Ya, naweza nikasema kwamba Mdalingwa sio kwamba Mdalingwa akipata pesa basi mimi siwepo. Mimi sifurahii pesa ya Mdalingwa, fahamu hilo. Mimi ninachokifurahia kwa Mdalingwa ni kuona pale ndoto zake na zangu zinaenda, kwa sababu Mdalingwa anavyoenda mimi pia naenda. Na sana wewe mwenyewe nadhani unafahamu hicho kitu. Kwamba hata pia kwenye redio yako ya Kings pale Njombe nisingeweza kuingia pasipo Mdalingwa.
Yeah.
Nadhani una kumbukumbu pia. Kwa hiyo mimi naweza nikaamini kwamba mimi furaha yangu kwa Mdalingwa ni pale anaponiambia mdogo wangu kuna ngoma mpya mimi naiachia. Mimi sijaipata furaha yoyote kwa Mdalingwa kwamba mdogo wangu tukale bata sehemu nikashangilia. Sijawahi kushangilia kitu kama hicho. Mimi nafurahi endapo pale ndoto zinazidi kwenda mbele, huwa na enjoy sana.
Okay. Yes, bana, tunahamia upande wa producer. Lakini inawezekana kwa ambaye unatazama jina geni kidogo au sura geni, sura ngeni bana, Kiswahili hiki, sura ngeni kidogo na jina geni kidogo. Atatuambia anaitwa nani na hizi harakati za producer kazianza lini. Jitambulishe kwa wale ambao wanakutazama.
Ya, kwa majina mi naitwa Meki Make Lion, producer under Starbit hivyo
Ya mtu mzima B2K eh?
ya B2K.
Nikasikia hapa simu inaita, we bwana we, nini sijui nini kiko wapi?
Yaani kifupi brother hapendi mi nikae mbali, hapendi kabisa.
Anahisi utapotea?
Ano. Yaani hapendi tu kwa sababu mi naye pia ni watani, kwa naona nikimiss kwake kuna vitu hivyo. Ndio maana safari zake nyingi huwezi kunikosa pia.
B2K, simu yako nimesikia unavyompigia kijana wako, lakini yuko na mimi Ndone. Tazingatia hilo, huwezi ukaleta umbambamba, tunajuana, tulia. Ehe, sasa tuambie kwenye crew ya Mdalingwa kama hivi michana hii watu mnajipongeza na vitu kama hivyo. Tumzungumzie kidogo mwanetu Mdalingwa. Tangu mmemfahamu imepita kama siku ngapi hivi au ni muda gani? Inawezekana miezi, mwaka.
Mimi na Mdalingwa tumefahamiana almost in 2 weeks. Yeah, 2 weeks. Alinikutanisha naye brother Bright.
Okay.
Yeah,
Kwamba Bright ulikuwa unafahamiana naye kitambo.
kitambo ndio.
Okay. Kwa hiyo Bright ndio alikuwa wa kwanza kuomba kwamba hii kazi mnayoifanya mfanye na
Mdalingwa.
okay.
Kwamba alikuja na Mdalingwa, kwanza alinipigia simu kwamba bana kuna project inabidi tuifanye studio. Kuna mshikaji anaitwa Mdalingwa, unamfahamu? Kaambia Mdalingwa bro, kwa Makambako mimi ni mgeni. Ila Mdalingwa ni mtu ambaye namsikia tu. Na kazi yake nimezisikia. Kwa hiyo vipi naweza nikafanya naye kazi, anaweza tukafanya kazi kubwa? Nikamwambia yuko fresh, tufanye naye tu. Kwa hiyo ndio ikawa mwanzo wa kufahamiana na Mdalingwa.
Kwa hiyo tuvujishe kwamba kuna kazi ya Mdalingwa na Bright.
Tayari ushavujisha tayari.
Hii imeenda hii. Si ndio?
Yeah.
Tuambie sasa kwa namna ambavyo tayari ushafanya naye kazi moja, umemwona ni mtu aina gani na kwa namna ambavyo umekuwa karibu naye?
Na ni msanii ambaye anajitambua, anatambua kazi yake, anatambua anatakiwa kufanya nini katika industry ya muziki. Sababu akifika studio ukimwambia bei hajiulizi mara mbili, analipa vizuri, mnafanya kazi.
Sio msumbufu?
Hapana.
Mtonyo chap.
Chap kwa haraka.
Okay. Okay, bana. Sijakaa bwana kwenye mitungi huko fresh kwenye kazi anazungusha.
Hamna. Kwenye kazi anazingatia, analipa vizuri na bado producer utakula kwa gharama yake. Anachokitaka chochote atakupatia nje na malipo ya ofisi.
Hivi hii kuna kitu inaongeza kwamba msanii analipa vizuri lakini nje na malipo ya ofisi kuna vitu anakukea. Huwa inaongeza kitu kwa yeye kama msanii
Na sio kwa msanii tu, pia hata kwa producer lazima uumize kichwa kwamba huyu mtu mbona ana care hivi hivi, kazi yake nifanyaje ili yani isumbue sana.
itoke vizuri.
Kwa lazima producer uumize kichwa.
Okay.
Yeah.
Ila kuna wale hawajali, ashalipa labda ya ofisi ni 100,000, wewe utajua utakula wapi, utajua utakunywa nini, utajua utafanyaje, utasafiri vipi.
Hao ni watu ambao hawana hasira na game. Ila kuna watu wana hasira na mziki wa kina Mdalingwa ambao wanajua kabisa hapa ili kazi yangu itembee isumbue lazima nifanye hiki na hiki, kwa anapigania kwa nguvu yake yote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna wale wanaitwa ambao ukikaa nao unaona kabisa huyu akitoboa atatusumbua. Kwa hata maombi yake unaweza kuwa unafanya naye kazi lakini da naona bora tu aendelee kuwepo hapa maana akitoboa anaweza akawa msumbufu. Lakini pia kuna wale ambao unaona kabisa huyu akitoboa fresh aende tu. Huyu Mdalingwa tumweke kwenye kundi lipi kwenye hao wawili?
Mdalingwa kwanza mimi namuombea, alafu pia nilimwambia hata juzi kwamba wewe naona safari yako iko kasi sana. Mungu tu amfanikishe atimize ndoto zake, kwa sababu ni mtu ambaye anaelewa kabisa kwamba licha ya kwamba anafahamu ndoto zake ni nini, lakini ni mtu ambaye ni mtu wa kushika watu wenzie mikono.
Okay.
Wasanii wanaomfuatia kwamba wananyanyuka pamoja.
Okay.
Hana ile ya umimi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mwambie neno moja ambalo naamini akilizingatia atafika mbele zaidi. Atatoka kutoka sehemu hii ambayo yupo na kusogea mbele.
Dabani hapo.
Na okay, neno la kumwambia Mr. Mdalingwa ni kwamba ajitambue tu kwamba yeye ni nani katika industry ya muziki.
Sio Dabani.
Akishatambua hilo basi hamna kingine, na akishajitambua kwamba anatakiwa afanye nini na asifanye nini, basi anaondoka.
Mdalingwa hapa. Wamefika ndio tunamaliza nao kipindi hapa. Njoo chap.
Okay.
Yeah.
Bora fresh basi. Kama kuna jambo lolote pia la kukamilisha wewe kama wewe, tuzungumze nao.
Chukua boda basi, nitakupa posho ya mafuta ukaweke kwenye gari.
Kamilisha bana, mimi na kwa kijana Mdalingwa hapa apewe kazi tu, kwa sababu pia kumpa kazi ni kumpa support na kumpa hatua moja zaidi mbele.
Okay.
Yeah.
Bora fresh mwanangu. Tuendelee kufanya kazi. Anaitwa Meki, producer mpya Starbit. Tuendelee kupiga story na wanetu. Crew ya Mdalingwa tutachoka leo.
Bodyguard.
Ondo bodyguard.
Yeah.
Tusipige kidogo.
Atakuua.
Nishikie simu.
Atakuua. Tampoteza mtangazaji wetu. Tampoteza mtangazaji kwa kweli.
Nishachukua point hapa. Kwanza nimeona mwamba anatetemeka yani. Taki ushajiandaa mzee wangu. Kwa maana ndio security ya Mdalingwa.
Oh yeah.
Ehe, tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa mchungaji.
Mchungaji.
Yeah.
Kwa hiyo mchunga Mdalingwa na mali zake.
Yeah, pamoja. Yeah, of course.
Okay, kwa hiyo hii vipi? Kwani kuna watu wanamletea fujo mwanaitu au ndio hivyo ulinzi muhimu?
Yeah, ulinzi muhimu pia na kwenye show zake inakuwa zaidi.
Okay. Najua tena watu wakiwa shapiga maji wasije akaleta ugomvi kidogo.
Yeah, of course.
Kwa sababu wewe ni bodyguard basi ni mtu wa karibu, yani kwamba kila anapoenda upo.
Ndio.
Ni mtu aina gani huyu jamaa?
Huyu bwana ni mtu wa watu, of course. Anapenda watu, anapenda masela. Yeah, ni mtu wa bata.
Pia anapenda mziki.
Kwenye bata hapo. Kwa wewe tukiambiwaga Mdalingwa kapotea mjini ni miongoni mwa watu ambao huwa mnakuwa mmepotea wote.
Ya, mimi nakuwa pamoja naye.
Okay. Basi sasa hivi tutachukua namba yako.
Oh,
Ili maana huyu bwana huwa anazima simu.
Ndio, kwa sababu anakuwa busy sana.
Okay. Tutatafuta namba yako. Kwenye watu ambao unakuwa nao karibu, tunajua unaelewa kile ambacho anakifanya. Njia yake kubwa ipo kwenye nini?
Yeye ni mziki sana. Kabezi kwenye mziki sana.
Ndio wale mara nyingi kila mkikaa anazungumzia mziki.
Anazungumzia mziki. Ndio, ana vitu vingi ambavyo vyenyewe anafanya, lakini mziki upo mbele sana.
Okay. Sawa. Na maombi yako la kumwambia ni lipi kwenye safari hii ambayo ameianza?
Yaani maombi yangu kwa bro ni kwamba yeye atoboe, kwa sababu akitoboa yeye nimetoboa mimi. Yeah.
Kama hivi leo ameonekana kwenye kideo na wewe umeonekana.
Ndio maana yake mzee.
Sawa, ungenigusa ningekumaliza. Sema nime bana. Wa mwanangu vipi?
Safi.
Kama chukua kwanza hii, bora kama unaogopa hivi.
Nini?
Uko live, angalia kule. Takupiga. Takupiga mbele ya bodyguard wenu.
Mandonga mtukasi.
Tuambie unaitwa nani? Wewe ni nani kwenye crew ya Mdalingwa?
Mimi ni DJ wake.
DJ.
Yeah.
Kwa mwanangu Mdalingwa una DJ kabisa.
Na DJ.
Una kitu.
Ila mdogo wangu ndo anaingia.
Ehe. Kwa maana tu unafanya naye kazi kama DJ.
Ndio.
Ni mtu aina gani kwako?
Huyo ni mtu mkubwa sana. Ananisave kama hivi na nini? Afu ni brother wangu.
Tukiwa na njaa anatusaidia. Kuna wale kwamba yani unapiga nao kazi afu ni wagumu.
Huyo ni mtu safi. Ni mtu safi.
Kiroho safi. Sasa DJ wanaga maneno mengi. Yaani miongoni mwa changamoto za ma DJ ni kuongea. Mwambie neno moja bosi.
Yule mimi namkubali. Namkubali kama DJ wake.
Unamwambia afike wapi?
Afike mbali sana.
Ana kitu lakini
kitu anacho. Kitu anacho.
Bra fresh, ma DJ ni watu wagumu kuongea. Sasa kwenye ubavu Kwenye ubavu wako choto.
Wao ni hivi tu.
Rafiki yako usimshikeshike hivyo. Sawa, tulia. Ngoja nikae naye hapa. Anaweza kawa kwani Mdalingwa?
Naam.
Tuongee kiutu uzima.
Ndio.
Akiwa shemeji yako huyo vipi? Yaani kwangu mimi Nabariki.
Mimi nabariki. She is my best friend. As you know kwamba sisi tunahitaji marafiki wengi sana kulingana na mazingira. Huyu ni rafiki yangu kwa maana naweza nikacheza naye mziki, naweza nikasafiri naye, alafu tukaenda sehemu tukafanya tukio kwa maana ya mziki na watu wakaenjoy event ambayo tutakuwa tumeenda kuiweka kule, lakini mimi nisiwe na mahusiano na huyu. Umeelewa? Kwa hiyo huyu mimi ni supporting kwangu, yani ananisupport mimi sana kulingana na mazingira. Na yeye mwenyewe akisikia mtoto wa mama mkwe, yani naenda na wewe. Si unajua ile? Kwa hiyo anakuwa naye kwenye mazingira tofauti tofauti sana kulingana na mazingira. Alafu sio peke yake. Wengi. Sema tu kwa kuwa saa hizi ndio time ya kula, wengine wameenda kwao nyumbani kupika na nini, ila sisi tunakuwa
Oye, inakuaje?
Shwari bro.
Kama DJ Ima.
Wanyama. The best.
Harakati Maisha yanaenda.
Fresh mwanangu. Wanyama.
Mwanaitwa anaitwa Mdalingwa huyu.
Mdalingwa.
Tumzungumzie kidogo. Mtu aina gani?
Kama unavyomuona huyu jamaa hanaga mambo mengi, alafu usitoshe mimi huyu ni zaidi ya familia. Mwanangu, ndio maana hata kila msanii naye mdondosha Makambako lazima apige naye collab.
Okay.
Lazima apige naye collab. Kuna kitu amekitoa na Blight. Nadhani soon tutakiachia, ni cha moto sana.
Okay. Lakini alikuja Angela hapo, umetuambia kila msanii anayekuja unafanya naye. Alikuja Angela tumemfanyia.
Hata Angela naye kuna kitu amefanya nacho, amefanya naye. Sasa kwa kuwa Angela alikuwa na muda mchache huku, inabidi waende wakakimalizie mjini.
Okay. Kwa itabidi amfuate.
Itabidi amfuate. Alafu kitu kingine, niko na Baddest Jumamosi, Baddest 47. Naye wote ni wana, nitampambania apige nao collab pia.
Okay. Kwamba tumeshakunjua roho mwanetu, apige makolabo asogee.
Mimi ndo meneja wake sasa hizi. Mimi ndo meneja kwanza kabisa, mimi ndo meneja.
Okay.
Kwa kuwa meneja inabidi ya bless kila kitu kikae sawa. Naamini ndugu yangu anaweza.
Okay.
Shazunguka naye kwenye show zangu karibia 3 4 mpaka dakika hii. Mwitikio ni mzuri.
So kinyonge.
Sio kinyonge.
Tunapushi vipi sasa kazi zake? Tunajua DJ mna nguvu kubwa kusogeza mziki wa wasanii wetu.
Yeah.
Wewe vipi nguvu yako kwenye kupushi mziki wa Mdalingwa na wasanii wengine iko vipi?
Kiachana na hivyo, kwanza radio napiga. Niko radio, nafanya kazi radio, kwa hiyo siwezi kuacha ngoma zake zikapita hivi. Lazima iziguswe mbili tatu. Klabu vile vile wenyewe kama ni kama radio tu, kwa sababu Mdalingwa sasa hizi anajitafuta na inabidi ajipate. Si ndio?
Okay.
Ili ajipate lazima sisi tuwe tuna support vitu kama hivi.
Okay. Kitu gani unaamini akipunguza au akiacha kabisa atasogea mbali zaidi?
Kuna hawa ndugu zetu hawa.
Zinaitwa skanking, skanking.
Hawa dada zetu hawa.
Apunguze madada.
Hawa dada zetu hawa.
Ima umenichoma.
Mi napendaga kufunguka, mi sio mnafiki mnafiki, mi sipindishagi pindishagi na nyukaga hivi. Baba, pisi acha.
Naam, naam, naam. Haina noma, niko nazo kama marafiki tu, ndio maana unaona.
Mara utasikia huyu shangazi yangu.
Huyu
Huyu ni rafiki
Shangazi.
rafiki yangu.
yangu, she's my best friend.
Naijua hiyo.
Kwa hiyo akitaka afike mbali na ndoto zake zitimie, kitu cha kwanza kupunguza ni hawa dada zetu hawa. Sidhani kama kijana ameoa. Umeoa wewe?
Ah, kabisa tayari na watoto.
Na kwenye kwa anamjua.
Na watoto kabisa wawili.
Hapa na familia.
Ana familia? Uhakika?
Hapo nyama.
Anaishi nayo? Familia ukiwa unaishi nayo bro.
Anaishi nayo.
Huo ni uongo.
Amemnongoneza kwamba kuna vitu apunguze.
Tu kinywaji.
Sirudi. Umemwambia kuna vingine asiongee na mimi sirudi.
Kinywaji.
Braza huku.
Alikuwa anamuuliza kinywaji. Huyo ni mdogo wangu kabisa wa damu.
Au huku kuna harakati mambo yanaenda.
Sawa. Fresh.
Wewe ni
Mdogo wake na Mdalingwa.
kwamba Mdalingwa ni mkubwa kuliko wewe?
Ni mkubwa ndio.
Basi ye hali.
Ni mwili, kila mtu alivyozaliwa, mazoezi labda.
Au kuna vitu anafanya sana.
Kwa hiyo mimi ukuta pengine mwili wangu ndivyo nimeridhika.
Bosi. Tuambie jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shabani Kalinga, ni mwenyeji wa Iringa.
Okay.
Ndio.
Umemfahamu vipi? Kwa namna ambavyo Mdalingwa kama kakaako unavyomfahamu, ni mtu aina gani?
Okay, Mdalingwa namfahamu toka muda mrefu, toka anavyohustle katika swala zima la muziki. Sasa hivi anaimba, ila zamani alikuwa na rap.
Okay.
Kajaribu kabadilika huo muziki, lakini ni mtu wa peace sana. Tunasema kwamba anaweza kaongea na mtu yeyote, anaweza kaa na mtu yeyote, anaweza kafiti popote.
Okay.
Ndio.
Sawa. Na kwenye mziki wake unamsupport vipi? Unajua watu wa karibu lazima pia na kwenye mziki tu support. Unamsupport vipi Mdalingwa?
Tunasapotiana kwa vitu vingi, ikiwepo inaweza ikawa katika mawazo kwamba hiki ongeza, hiki acha, fanya hiki hivyo. Lakini wakati mwingine kama unakuwa na chochote basi tunapushiana.
Okay.
Ndio.
Sawa. Unamuona wapi kwa namna ambavyo anapambana, kwa namna ambavyo unamuona?
Kwa sasa naona mwelekeo unaonekana tofauti na awali, kwa sababu unakuta kwamba hata collab ambazo ameanza kuzifanya anafanya na watu ambao tayari tunaona kwamba wameshatoka kwenye muziki.
Okay.
Kwa hiyo naamini kwamba ipo siku atafika sehemu fulani.
Mwambie neno moja la ushauri kwake.
Ushauri kwamba akaze buti, aongeze kwenye game, kuna watu wengi, lakini aongeze bidii zaidi na kuangalia jamii inataka nini zaidi.
Okay.
Asante.
Bora fresh sema sawa. Nilimkimbia DJ Ima, niliona kuna namna na mpango.
Nilikuwa na kinywaji.
Usimwambie nina peace. Hapana, kinywaji nini, tulia huko. Sitakufahamu wewe. Mwanangu tukamilishe. Mpe neno la ushauri kijana wetu.
Ushauri kama nilivyosema, apunguze sana hao ndugu zetu, alafu awe serious na kitu ambacho anakifanya.
Neno la kumwambia.
Ukiwa serious naamini utafanikiwa, lakini ukifanya mradi umefanya utoboi, ufiki popote pale.
Okay. Na wewe kama kuna jambo lolote la kuzungumza na wale wanakutazama, kufuatilia kazi zako na vitu kama hivyo, tukamilishe.
Okay, bwana, mimi naitwa DJ Ima the best. Sasa hivi wananiita jambazi la burudani au daktari wa kutibu magonjwa gonjwa fulani vya stress, kodi za nyumba. Ukija club tu una enjoy. Bwana, Facebook DJ Ima the best TZ, Instagram DJ Ima the best TZ. So we ni follow tu, afu kwa wale wanangu wanaopenda manoni stop mamega makali ya video HD, yani ile yale manoni stop makali ya audio mpaka video za kung'aa bwana, wewe nitafute tu, utajie namba zangu za simu 0745544331 067991411. DJ Ima the best.
Bora fresh mwanaitu.
Unyama.
Imeisha hiyo. Mdalingwa, sasa hivi simama bwana, umekaa sana. Ni mwenyewe mpaka mdomo umepauka. Mtoto wa mama mkwe.
Mtoto wa mama mkwe.
Sasa tukae kwenye weusi. Ehe.
Tunamaliza maliza shughuli yetu. Nilikuwa naangalia jua.
Yeah.
Da, kitambo mwanangu tumeongea.
Yeah, ni kitambo sana.
Nimegundua una watu.
Ah, of course yeah.
Sijui umewapanga.
Ah, no, unajua sisi tunaishi kifamilia.
Okay.
Kwa kuwa tunaishi kifamilia na hapa kwa kuwa tuko kwenye eneo la bata, lakini hatujakutana kwenye maeneo yetu ya burudani, yani ambako tunacheza. Ndio maana utakuta bodyguard wangu anakuwepo jirani all the time, kwa sababu anajua mimi nina watu.
Okay.
Alafu nina watu, nina ndugu, nina marafiki.
Ukikosa kumuona sehemu nyinginezo, ukimhitaji mwanetu tunaambiwa kwamba hiki ndio kijiwe chake cha kucheza draft kama hivi. Yuko na wana na harakati nyingine zinaendelea, na huu ndio mchezo wake pendwa. Ukitoa ule mwingine ambao sio rasmi, ujue kuna michezo ambayo ni rasmi. Unajitahidi kuwa fundi kidogo kidogo kwa umbali, unajitahidi kuwa na kitu kwa umbali.
Uwezo upo.
Ngoja tuone utaiweza hiyo.
Uwezo upo. Ai, kawaida bwana.
Sasa mambo gani tunapeleka white ndugu yangu?
Hajaona kamera. Kamera haijaona.
Haijaona, haijaona. Mimi nimeona amekosa huyu mwamba. Bora kijiwe chetu hiki.
Yeah. Ndio.
Tuko na wana.
Ah, ni sahihi kabisa.
Kwa mwanangu tukiwa hapa shughuli nyingi nyingi nje na kucheza nini? Yaani nje na kucheza ili pulu. Unawaimbia huku kitaa au huku ni pulu tu?
Of course wao wanaelewa kwamba mi nafanya nini na shughuli zangu za mziki wamekuwa wanazielewa, kwa sababu hapa pia tumepakana na kuna baa kubwa hapa inaitwa Osana. Kwa hiyo ngoma zetu pia zinachezwa mazingira haya, kwa hiyo inaleta hamasa kidogo kwa wale ambao wanakuja kupata vinywaji, na wao pia wanapata kuzijua ngoma na ndio wanaozisaka pia mitandaoni.
Okay.
Yeah. So na watoto wana simu kubwa kama hivi. Wana simu kubwa, kwa hiyo simu kubwa pia wanatumia ku search ngoma zetu. Kwa hiyo ni watu ambao tunakuwa nao jirani.
Ngoja nimuulize kitu kimoja.
Yeah.
Ngoma yake ushawahi kuisikiliza YouTube?
Nimewahi.
Umesubscribe?
Sijasubscribe.
Ageukia kule, unakimbia nini? Hujasabu?
Haja subscribe. Neno gumu hilo.
Hajasabu jikile. Ah! Imeenda.
Imeenda kabisa.
Imeenda.
Sijasubscribe.
Hivyo hivyo.
Maneno ya Kiingereza ndio hayo hayo.
Nimeshindwa kuongea hivyo hivyo.
Kwa nini hujasubscribe hapo? Unashinda kumsupport mwanetu?
Ah,
Hujamdalingwa neno subscribe umenunua jana.
simu nimenunua jana. Eh.
Basi tufanye hivyo. Unamchukuliaje mwanetu hapo?
Ah, namchukulia poa tu.
Ehe. Ni mtu aina gani?
Ah, ni mtu wa watu. Anaishi vizuri na watu, ni msanii, tunamsapoti. Hivyo.
Vyote mnasupport. Unajua kuna kusapotiana na kupeana support, na kupeana support.
Eh. Tunasapotiana.
Mnapeana support
Eh, tunapeana support na tunasapotiana.
kwenye vyote.
Kwa hiyo unanipa na
Hiyo.
Ah, hicho kingine hapana.
Ni huzuni.
Kwa nini huzuni?
Bana bana. Da.
bouncer acheze mbali, niko naye.
Sasa bouncer anashikaje simu ya bosi?
Ndio anasoma message ananiambia nini kinaingia.
Da.
Sio kila kitu mimi na lazima nifanye.
Tuko live.
Yeah.
Bana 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 bana. Kwa hiyo hichi ndio kijiwe chako.
Yeah, hiki ndio kijiwe changu.
Okay. Sawa. Totos nini? Wale naruhusiwa kuongea nao?
Ndio. Unaruhusiwa kuwasalimia na vitu vingine.
Ngoja niwasalimie maana wanaogopa. Mwanangu unakuaje? Ah, mimi nakupa tano mzee wangu. Mbona kama unaogopa vipi wewe? Chukua hiyo. Sasa mambo. Uko poa?
Niko poa.
Naona unamwagilia moyo. Sema waoga, ni washikaji zake waoga. Mambo kwema.
Poa. Kwema.
Unaitwa nani?
Catherine.
Bana bana, nimependa jina lako. Mambo.
Poa.
Sasa mbona umenuna hivyo ndugu yangu? Hujala? Kuna shida?
Hamna shida.
Uko poa?
Niko poa.
Sister yangu hapo mambo. Uko poa eh? Harakati.
Fresh.
Bana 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 bana. Hizi ni toto za Mdalingwa. Mdalingwa.
Naam.
Lakini shida mbona unenepi ndugu yangu? Vitu vipo.
Hii ni miili tu ambayo tumeumbiwa na Mwenyezi Mungu. Unajua?
Yeah.
Kwa sababu sisi hatuwezi kuforce vitu vingine yani tunenepe tuwe kama nini, lakini miili nayo ni kama Mungu alivyotuumba. Kuna watu wafupi hawezi kuforce awe mnene, awe mrefu.
Okay.
Kuna wengine ni wembamba kama mimi hivi, huwezi kuforce uwe bonge. No.
Okay.
Miili Mungu ametupa mifupa midogo, anajua. Yeah.
Sawa. Usipotokea siku ngapi au kwa muda gani wana wanakuulizia sana hapa?
Da, mwanangu mimi hapa hata isipopita siku tu. Yaani hapa ikipita siku tu mimi sijaonekana, wanapiga simu.
Wapi? Wapi mwana? Sasa mimi hapa ndo jukumu langu, ni wadanganya au niwaambie ukweli?
Okay.
Kwamba da mwanangu hapa niko sehemu nimetoka kwenye show au niko shambani au nipo kazini. Maana mimi pia kazini naweza nikachukua sasa siku mbili, siku tatu, nakuja town tena naondoka.
Ndio acha kutusumbua kisa unaonekana ndio mfanye hivi ndugu yangu. Jamani.
Wiki tu Yeah.
bana. Mitaa yetu hii.
Mitaa yetu Yeah, inatulea sana kwa maana ndio mazingira.
inatulea.
Tuna watu kibao hapa ambao tunaishi nao. Sema tu time hii bado hawajafika, ila hapa tunajaaga. Sema tu mmetufanyia surprise. Kwa hiyo imekuwa kama ambavyo imekuwa.
Kwa waliopo hapa kuna yote ambaye anakusumbua ni mkiingia kucheza ile draft.
Kwa hapa ananisumbua. Kidogo labda huwa ni bodyguard wangu ananisumbua kidogo, ila huwa anamuumiza. Hawa wote nawaumiza.
Yaani usiseme mbovu.
Donili ni mbovu sana. Hii kwenye hizi anga au ni mbovu sana. Yaani hapa labda bodyguard wangu tu kidogo huwa anajitahidi kidogo kucheza na mimi.
Bwana fresh mwanangu, mimi nashukuru, naona love ni kubwa.
Bwana tunashukuru sana.
Okay.
Yeah.
Bwana fresh, hii ni mitaa ya mwanaitu Mdalingwa, namna ambavyo anaishi na wana tumeona. Hapa ndipo ambapo ikitokea hata siku moja hajaibuka, mitaa inakuwa na maswali mengi, mwamba yuko wapi? Haswa ile zile siku ambazo huwa anapotea. Mwamba ni kama kuna namna anapotea potea. Bwana fresh, asante kwa kutazama. Bado tunaendelea kupiga story na vitu vingine vinaendelea. Anaitwa Mdalingwa TZ.